Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kushauri Mheshimiwa Spika, kama alivyozungumza mbunge wa Arusha Mheshimiwa Gambo kwamba kuna mfumuko mkubwa wa bei. Mheshimiwa Spika, hili ningeomba kutoa ushauri wangu kwenye serikali kwamba ukiangalia leo bei ya mafuta tunanunua mpaka 3,000 huko kijijini. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba serikali ichukue swala hili kama swala la dharura. Tuone namna hata kama ni kupitisha bajeti ya dharura. Mheshimiwa Spika, serikali yetu kwa sasa inakopesheka. Tumefanya hivyo mara nyingi. Ilishuka bei ya korosho, serikali tukakaa hapa tukaipitishia hela tukaenda kurescue swala la korosho. Sasa kuna mfumuko wa bei ya mafuta Mheshimiwa Spika. Najua kuna pesa ambazo tuliweka kwa ajili ya miradi ya maji, tuliweka kwa ajili ya miradi ya barabara. Tunaweza tukaona namna kama ni kiasi gani kimebaki tukaziondoa, hata tukaenda kukopa ili tufidie. Mheshimiwa Spika, kwa hali ya kawaida mafuta shilingi 3,000 na tunakoelekea atapanda mpaka 3,200. Serikali isikae kimya. Kazi ya serikali ni kuwalinda watu wake. Sasa hili ndiona kama swala la dharura Mheshimiwa Spika, ili kama kuna uwezekano walete ajenda yote ya dharura hapa tuweze kutafuta pesa yoyote tuweze kushusha bei ya mfumuko wa bei hasa kwenye mafuta.